Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light kutoka Gilgal, tumeamka tena kwa neema ya Mungu katika asubuhi ya leo, na wingi wa wema wa Bwana uko pamoja nasi, wingi wa baraka za Bwana na wingi wa upendeleo wa Bwana uko upande wetu. Tunajua kwamba Mungu ametuandalia yaliyo mema na ametukusudia mema, na sisi hebu tujiungamanishe pamoja na Mungu tuweze kupokea kile ambacho Mungu wa mbinguni ametuandalia. Na mimi kama nilivyokuwa nimewaambia jana, kitu ambacho nitazungumza leo kinatokana na maandiko yale yale ambayo nilikuwa nimeyasoma katika kipindi cha jana, ambayo yalikuwa yameandikwa katika kitabu cha Waamuzi sura 15 mstari wa 9 mpaka mstari wa 16. Nitarudia kusoma kwa ajili ya wale ambao hamkufanikiwa kunifuatilia jana ili muweze kusikia maandiko tulikuwa tumesoma jana. Ni sura ya 15 mstari wa 9 mpaka wa 16, Waamuzi 15. Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Lehi, katika Yuda wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etam, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliotutenda? Akamwambia, kadri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akamwambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taa ya punda, akautwaa akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taa ya punda chungu juu ya chungu, kwa taa ya punda nimepiga watu 1,000. Jina la Kristo Yesu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka niseme ujumbe wa pili katika maandiko niliyokuwa nimesoma jana, leo nimeyasoma, ambao unasema wasamehe tu ni ndugu zako. Wasamehe tu, hao ni ndugu zako. Jina la Yesu libarikiwe. Moja mambo ambayo ni changamoto kwa watu wengi ni kutopambanua umuhimu na umaana wa watu ambao Mungu amewaunganisha naye. Watu ambao Mungu amekuunganisha nao kwa sababu yoyote, ikiwa ni sababu ya damu, kwa maana ya undugu na ujamaa wa kifamilia, au undugu na ujamaa katika damu ya Yesu, au kwa sababu zozote zingine Mungu amekuungamanisha nao. Hao watu ni watu ambao unatakiwa chukulie kama watu wa maana sana kwenye maisha yao, watu ambao kwa namna zozote zile watakapohitaji ulinzi wako walinde iwezekanavyo, watakavyohitaji usaidizi wako wasaidie iwezekanavyo, watakapohitaji utetezi wako watetee iwezekanavyo, watakapohitaji upendo wako wapende iwezekanavyo. Na kwa kadri vyovyote vile usiwafanyie jambo lolote baya, kwa sababu hao ni ndugu zako, hao ni watu wako mliounganishwa kwa damu ya Yesu. Kwa sababu yoyote ile ni watu wako. Mliounganishwa na damu ya ujamaa, kwa sababu yoyote ile ni watu wako. Mliounganishwa na utaifa, kwa sababu yoyote ile ni watu wako. Na kwa maana nyingine yoyote ile ambayo utaunganishwa na watu, ni watu wako hao.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Samsoni alitambua nafasi hii na jambo hili, kama ambavyo nilikuwa nimesema jana. Ndugu zake wa Yuda, Waisraeli wenzake walimsaliti, walimuuza kwa Wafilisti. Waliona Wafilisti ni bora kuliko yeye, wakaona ni bora kutokuwachokoza Wafilisti, bora wamchokoze Samsoni. Wakaona ni bora kutokuwaudhi Wafilisti, bora wamuudhi Samsoni. Wakaona ni bora kutokuwakosea Wafilisti, bora wamkosee Samsoni. Lakini Samsoni, kwa kadri ambavyo tunamjua na neema ya Mungu iliyokuwa juu yake na wito wa kimungu uliokuwa juu yake, alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote kinyume chao kwa sababu ya kile walichokifanya. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Mungu, nipe nguvu, hawa ndugu zangu wanaponifunga na mimi niwapige kwa uwezo ulionipa ambao nautumia kupiga Wafilisti. Lakini Samsoni alijua jambo hilo. Alijua nguvu nilizopewa ni za kupiga Wafilisti, sio za kupiga Waisraeli. Nguvu nilizopewa ni za kupiga adui, sio za kupiga ndugu zangu. Ni za kupiga adui, sio za kupiga watu wangu. Alijinyenyekesha wakiwa na msaliti. Alinyenyekea wakiwa wanamfunga kamba. Alijifanya mpole wakiwa wanamfunga. Aliwabembeleza. Alijua ndugu zake kwa kadri ambavyo nguvu alizopewa hazina uwezo kabisa wa kupiga hata mmoja miongoni mwa ndugu zake. Aliwabembeleza, tafadhali msiniue. Japokuwa ni mtu alishaua Wafilisti wengi, alishaua hata simba, ana nguvu nyingi za kufanya lolote, lakini alisema hawa ni ndugu zangu, sitafanya vita na ndugu zangu, sitaua mmoja wa ndugu zangu, sitaumiza mmoja wapo wa ndugu zangu, sitalipa kisasi kwa yeyote miongoni mwa ndugu zangu. Bora wanitendee wao, mimi sitawatendea. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo akawabembeleza akasema, ndugu zangu msiniue, ninyi ni watu wangu, sina nachoweza kufanya kinyume chenu, sina maumivu naweza kuwasababishia, sina mkono naweza kuwagusa kuwapiga, maana ninyi ni ndugu zangu. Siwezi kuwaudhi, ninyi ni ndugu zangu. Siwezi kuwaumiza, ninyi ni ndugu zangu. Siwezi kupigana na mimi na ninyi, ninyi ni ndugu zangu. Tafadhali kama mnanifunga nifungeni, lakini nihakikisheni kwamba hamtaniua. Maana yake kama wangesema tunakuua, alikuwa tayari wamuue bila kujitetea, lakini akawaomba msiniue, nao akamhakikishia hatutakuua, lakini hakika tutakukabidhi kwa Wafilisti. Akasema alright, kule wito wangu uko huko, kule ndiko nina mafunuo ya vita, kule nikishafika kule ufunuo unatoka wa vita. Mbinu za kupigana Wafilisti ninazo zote, uwezo wa kupigana Wafilisti ninao wote, ufunuo wa kutumia wa vita ninao nikishakutana na Wafilisti. Lakini nikikutana ndugu zangu wananipiga vita, nakosa ufunuo. Nakosa ufunuo. Napigana kwa ufunuo upi na ndugu zangu? Napigana kwa upako upi na ndugu zangu? Ni upako gani nitatumia kupigana ndugu zangu? Ni ufunuo gani nitatumia kupigana ndugu zangu? Ni nguvu zipi nitakazozitumia kupigana na watu wangu mwenyewe? Ni uwezo gani nitatumia? Ni silaha gani nitatumia kuwaumiza ndugu zangu wenyewe? Akasema sina, lakini kwa Wafilisti nipelekeni. Huko moyoni mimi najua nikishafika kule Mungu atanipa ufunuo namna ya kujifungua, Mungu atanipa neema.
Namna ya kukabiliana nao Mungu atanipa nguvu. Wale nimeitwa kwa ajili ya kazi ile. Watu wa Mungu, nataka niwaambie, wito wetu ni kupigana na shetani. Hata tungedanganyanaje, hakuna mtu ana wito wa kupiga mke wake, wala ufunuo hana. Kiona fanya hivyo ni adui. Hakuna mtu ana ufunuo wa kupigana na Wakristo wenzake, hana, hayupo. Hakuna mtu ana upako wa kupigana na watu wake, hakuna. Hakuna mtu ana ufahamu wa kushindana na watu wake mwenyewe, hakuna. Kiona hiyo unayo, jitazame upya, hiyo haitoki kwa Mungu. Kiona hiyo inafanya kazi ndani yako, jichunguze upya, hiyo haitoki kwa Mungu. Hakuna mtu ana hiyo. Hakuna mtu anaweza kuumizana na watu wake, wala wa kupigana na watu wake. Hakuna mtu ana uwezo huo. Mungu hajatoa uwezo wa namna hiyo. Kwa maandiko anasema Samsoni wakamfunga, wakaenda wakamkabidhi kwa Wafilisti, amefungwa na ndugu zake mwenyewe. Wanampeleka, wanaambia Wafilisti, tafadhali jamani, msiwe na matatizo na sisi, mlichotaka ndio hiki tumewaletea, msitupige sisi. Wanajaribu kubembeleza shetani asiwapige, badala wao kuchukua silaha za Mungu wakampiga shetani, wakasaidia na ndugu yake, ndugu yao kumpiga adui. Wao wanasaidia adui kumpiga ndugu yao, lakini ndugu yao hakufanya jambo hilo, hakuthubutu kupigana nao, maana ni ndugu zake. Ndio maana nimesema yawezekana umeshaumizwa na mengi, yawezekana waza visasi vya namna mbalimbali, yawezekana waza nawe kutenda mabaya kwa sababu umetendewa mabaya. Waliokutendea mabaya ni wale unasema usingetarajia wangekutendea. Waliokuumiza yawezekana wale ambao usingetarajia wakuumize. Waliokutendea mambo magumu unayopitia yawezekana watu hukutarajia. Lakini nimesema katika ujumbe huu, wasamehe ni ndugu zako, waache tu ni ndugu zako. Una kazi kubwa ya kupigana na adui, usijiongezee kazi ya pili ya kupigana na ndugu zako. Kazi ya kupigana na adui uliyepewa ambaye ni shetani inakutosha, nayo ni kubwa. Kazi ya kuharibu kazi ya shetani ambao ndio kazi umepewa, nayo ni kubwa, usijiongezee nyingine. Usijiongezee kazi ya kugombana na mume wako, unajiongezea kazi sio na sababu. Usijiongezee kazi ya kugombana na mkeo, haina maana. Usijiongezee kazi ya kuumana na wenzio katika kanisa, haina maana. Unajiongezea kazi ya bure. Ulionayo ya shetani hujaimaliza, ulionayo karibu kazi ya adui hujaimaliza. Sasa unajiongezea na nyingine ambayo Mungu hajakupatia. Wasamehe ni ndugu zako, waache tu, hao ni ndugu zako. Usiwe na baya lolote dhidi yao, maana hao ni ndugu zako. Wahurumie tu, ni ndugu zako. Waache tu walivyo, hao ni ndugu zako. Wahurumie, waombee, maana hao ni ndugu zako. Usiwafanye lolote, ni ndugu zako. Usilipe kisasi kwao, hao ni ndugu zako. Wahurumie, ni ndugu zako. Jina la Yesu libarikiwe. Maandiko anasema Samsoni alipofika kwa Wafilisti, nguvu ikashuka. Ila aliyoikosa dhidi ya ndugu zake kwa adui ikapatikana. Ufunuo alioukosa kwa sababu alikuwa anateswa na ndugu zake, alipokutana na Wafilisti ukapatikana. Upako ambao aliukosa wa vita, alioukosa wakati ndugu zake wanamfunga na kumsaliti, alipofika mbele ya Wafilisti upako ulishuka. Silaha ambayo hakuiona wakati ndugu zake wanamwijia watu 3,000 kumfunga kamba kumpeleka kwa Wafilisti, alipokutana Wafilisti silaha ilipatikana tena jirani naye hapo hapo, akaona mfupa wa taya ya punda hapo hapo.
Silaha za kupigana ndugu zako unatoa wapi? Saa ingine hata za kupigana na adui tunazikosa, lakini za kupigana ndugu zetu tunazipata. Unawezaje kukosa silaha ya kumpiga adui lakini ukapata silaha ya kumpiga mwenzio? Unaipata wapi? Samsoni hakuona taya la punda la kuwapiga Wayuda, lakini alipata taya la punda la kupiga Wafilisti. Akapiga Wafilisti lakini hakupiga Wayuda. Japo kwa Wayuda walimtenda mabaya, Wayuda waliungana na Wafilisti kumtenda mabaya, lakini silaha ya kuwapiga hakuipata, lakini ya kupiga Wafilisti akaipata na akawapiga. Aliwapiga Wafilisti watu 1000. Naomba nirudie, wasamehe, ni ndugu zako. Waachilie tu, ni ndugu zako. Waache tu, wahurumie, ni ndugu zako. Usiwe na neno nao, ni ndugu zako. Waache, na Mungu atakubariki na Mungu atakupigania kama alivyompigania Samsoni baada ya kuwa amewasamehe ndugu zake, amewaachilia ndugu zake, amewahurumia ndugu zake. Wakati amewahurumia, Mungu alienda kupigana kwa ajili yake dhidi ya Wafilisti. Na wewe Mungu atakupigania. Usiwe na jambo lolote dhidi ya watu wako. Mungu akubariki. Baba Mwenyezi, na moyo wa sifa na shukurani, neno hili ni baraka. Neno hili ni mlango mkubwa wa ukombozi, ni mlango mkubwa wa ushindi. Watu wakitembea nalo, kazi yako itapata amani, familia zitapata amani, maeneo tunayoishi yatapata amani, ndugu na ndugu, jamaa na jamaa watapata amani wakitembea na ujumbe huu. Naomba uandike katika kibao cha kila moja aliyeusikia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.